Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kwanza huo ni upotoshaji mkubwa kwamba serikali inataka kuiuza bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 100. Huo ni upotoshaji mkubwa, na ni vizuri watu wakatambua kwamba chanzo ambacho kinapotoshwa kutokea kwa taarifa hiyo ni jambo ambalo limefanyika kikatiba. Katiba yetu ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3) inasema jambo lolote linalohusiana na makubaliano ya kimataifa likisharidhiwa na serikali lazima lipe na kupata sasa.
Ehe, okay, sawa sawa.
Nilikuwa nasema kwa hivyo bunge wanachokifanya ni utaratibu wa kawaida wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ya 63 ibara ndogo 3(3) kwamba makubaliano yote yanayofanyika kati ya nchi na nchi ni vizuri yanapaswa, sio ni vizuri, yanapaswa kwenda kuliwa bungeni.
Arudie.
Kwa hiyo imepelekwa huko na lengo hapa ni kupata maoni ya wananchi kuhusiana na dhamira hii ama makubaliano haya ambayo serikali ya Tanzania imeingia na serikali ya Falme ya Kiarabu ya Dubai juu ya uendelezaji wa maeneo ya bandari na uendeshaji wa bandari. Hicho ndio ambacho kimefanyika mpaka sasa, na hicho ni kipindi kifupi tu cha haya makubaliano. And then baada ya hapo sasa kutakuwa kuna maeneo mahususi ya kutaka kushirikiana ama kutumia ujuzi na teknolojia walionayo wenzetu. Hiyo sasa itakuja kuwa mikataba mingine ambayo itakuja baadaye. Lakini jambo hili kwa ujumla wake hapa nchi yetu tunataka tuitumie bandari yetu vizuri, na duniani kote, sio Tanzania peke yake.
Ndio.
Bandari uendeshaji wake lazima ushirikiane na wenzako, kwa sababu unapotoa mizigo lazima inakwenda kwenye bandari nyingine, na wewe mwenyewe unaipokea mizigo kutoka maeneo mbalimbali. Lakini zaidi ya hapo, lazima tukubaliane kwamba bandari yetu bado haijaweza kutupatia manufaa yanayotakiwa. Nitakupa tu mfano Gangana.
Ndio.
Wataalamu wanatuambia kwa mfano, kwa sasa hivi kwa mujibu wa takwimu, bandari yetu inahudumia mzigo tani kama milioni 18 tu kwa mwaka, lakini wataalamu wetu wanasema tukifanya uwekezaji wa kutosha, tukatumia utaalamu mzuri ulioko duniani, yani kwa maana sasa ya ujuzi wa uendeshaji wa bandari na teknolojia ya kisasa, tunaweza kuhudumia tani milioni 58 kwa mwaka. Sasa kwa sasa hivi tunahudumia tani milioni 18, tunaweza kuhudumia tani milioni 58. Sisi wenyewe hatuna uwezo huo kwa sasa, kwa sababu bandari yetu kwa sasa hivi, tumelisema hili mara nyingi, tunafanya uwekezaji pale wa takriban shilingi trilioni 1. Tumejenga gati mpya moja, ile roro ya magari, tumekarabati zile 7, tunataka kuongeza zingine 4. Trilioni 1 imeondoka. Wataalamu wanatuambia tukitaka kuikuza bandari yetu, kuiongezea uwezo, fedha tu peke yake, bado ukiacha utaalamu, ukitaka kulazimika kuhusiana na watu, kushirikiana na watu wengine, tunahitaji sio chini ya shilingi trilioni 4. Sasa trilioni 4 tukipeleka huko, hapo tutaacha kujenga madarasa, tutaacha kujenga zahanati, tutaacha kuhudumia kujenga barabara, tutaacha kununua dawa, tutaacha kujenga maji, tutaacha kupeleka umeme, itabidi tupeleke pesa zote huko. Sasa serikali inasema kwa sababu sekta binafsi ipo na inaweza ikaweka pesa kwenye eneo hili, tunaangalia namna, na bado hatujakubaliana. Haya mambo ya kusema sijui tunaingia mkataba wa miaka 100 na nini ni upotoshaji tu, ni uzushi. Bado hatujakubaliana. Sisi serikali tunaona kwamba tunaweza kushirikiana na sekta binafsi, sekta binafsi ikaweka fedha yenyewe pale, na bado sisi tukapata faida ile ile ambayo tungeipata kama tungechukua hela za dawa, hela za zahanati, hela za barabara, hela za maji, tukaenda kujengea kwenye bandari. Hilo ni jambo tu ambalo tunafikiria kufanya hivyo, na Ganga na sisi hatutakuwa wa kwanza kufanya hivyo. Hata hayo mataifa makubwa ya Ulaya, Marekani, sijui falme za Kiarabu wanafanya hivi hivi. Unaona, sasa watu wamekwenda kuwajaza watu wasiwasi, watu bandari yetu inauzwa na nini. Kwa hivyo kwa kifupi sana, swala hili sisi tunatafuta namna ya kushirikiana na sekta binafsi, na kwenye eneo hili kushirikiana hauwezi kuepuka. Kwenye mambo ya bandari kuna kitu kinaitwa total logistic solution, yaani ni lazima wewe mwenye bandari ushirikiane na wenye bandari wengine, ushirikiane na wataalamu wa kuwekea teknolojia, Ushirikiane na watu wanaoleta mizigo. Kwa mfano sisi tunapokea mingi kutoka Kongo, Zambia, wapi hizo shaba na kila kitu, wazalishaji wa mazao kutoka nchi mbalimbali na kutoka ndani ya nchi, lazima ushirikiane nao. Sasa ni hatua tu ambazo zinafanywa na serikali za kutaka kuboresha bandari yetu ya Dar es Salaam, tupate mapato zaidi ya haya tunayoyapata sasa.
Sawa sawa. Pengine nia inaweza ikawa ni njema zaidi, mtu anataka kufahamu sana sana, na pia muda wenyewe utakuwa ni kwa muda gani? Hebu weka sawa hili swala la muda la kwamba itakuwa ni miaka 100 kweli, na watagusa katika maeneo gani, watasimamia nini na nini katika bandari ya Dar es Salaam, hiyo serikali ya Dubai, endapo kama ikikubalika.
Kwanza bado hatujafikia kwenye hatua hiyo ya uendeshaji na uendelezaji, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye hatua ya bunge kuridhia, na sasa wanapokea maoni ya wananchi, na itakapokuja hapo sasa mikataba inayokuja itakuja sasa ya kukubaliana uendelezaji huu unafanyika kwa muda gani. Kwa namna yote utakuwa ni muda mrefu, lakini hauwezi kuwa muda 100 na sio kuuza. Unajua watu wanasema, wanachanganya, wanataka kuuza, sio kuuza, ni tunakubaliana jinsi ya kuboresha uendeshaji wa hiyo bandari. Sasa maeneo gani? Kwanza ni kuendeleza. Kwa mfano sasa hivi tunahitaji kujenga gati mpya 9 ili tuweze kufikia hiyo sasa bandari yetu kuwa inaweza kuhudumia shehena ya tani milioni 58. Tunataka kujenga bandari gati zingine 9. Tunahitaji kujenga bandari ya Bagamoyo. Huku kote kunahitaji pesa. Sasa kwa kujenga, ndo kama nilivyokuambia mwanzoni, kujenga tu gati moja na kuboresha gati 7 na mpango wetu wa kuboresha gati zingine 4, tayari trilioni 1 imemalizika. Je, kujenga gati 9 itakuwa tunahitaji shilingi ngapi? Tunahitaji fedha nyingi. Sasa hizi ukizitoa zote kwenye pesa za walipa kodi wa Tanzania utasimamisha huduma zingine. Ndio hivyo. Kwa hiyo muda utakuja baadaye tutakapokuwa tunakuja kujadiliana na tutawajulisha, kwa sababu hili jambo linafanyika kwa uwazi. Ni bahati mbaya tu jana kumetokea tu watu wameamua kuweka huo uongo kwamba imeuzwa kwa miaka 100 na nini. Lakini kwa kweli hili jambo Mheshimiwa Waziri amelizungumza wakati anasoma bajeti yake ya uchukuzi, ya ujenzi na uchukuzi. Hili jambo limetangazwa na bunge kwa uwazi, sio kitu kinafanyika kwa kificho. Bandari ni ya Watanzania. Serikali haiwezi kufanya jambo kubwa kama hili kwa kificho. Na ndio kama nilivyokuambia, ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3) ya Kirumi inaelekeza kuwa jambo hili serikali inapofanya maridhiano, makubaliano na ya kimataifa, ni lazima jambo liridhiwe bungeni. Unapokwenda kulipeleka bungeni, manake unalipeleka kwa wananchi. Walioko bungeni ni wabunge wanaowakilisha wananchi, watalijadili, watatoa maoni yao kwa serikali, lakini pia bunge lina mchakato wa kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, ndio hao ambao wamekaribishwa kwenda kutoa maoni yao. Sasa badala ya kupita kulalamika, ni vizuri kwenda bungeni kutoa maoni, halafu serikali itayapokea, inayafanyia kazi, kwa sababu hapa lengo ni kuboresha bandari. Hatuwezi kubaki hivi tulivyo. Tunaweza kupata pesa hatuzipati, alafu tukabaki tutafanya wenyewe, tutafanya wenyewe, wakati uwezo hatuna, teknolojia hiyo hatuna. Tuking'ang'aniza lazima tufanye, tutaathiri huduma zingine. Sasa serikali imeona ifanye hiyo busara, lakini hiki ni kipindi cha kupokea maoni, sio kipindi cha kuuza bandari.
Sawa sawa. Sawa sawa Msigwa, kwenye kipindi hiki cha kupokea maoni wapo wanaohoji muda ni mdogo mno na pengine muda wenyewe umeshapita wa wadau kutoa maoni haya. Hili nalo nalisemaje Msigwa?
Hilo linaweza likawa sehemu ya mjadala kwamba sasa tuongeze muda wa kutoa maoni. Hilo haliwezi kuwa tatizo, na kama umeona bunge kwa sababu hili ni tangazo la bunge, bunge wametoa muda tarehe 6 kwamba walikuwa wanapokea maoni, lakini pia wametoa anwani ya barua watu wanaweza wakaandika wakapeleka, na wametoa anwani ya barua pepe wananchi wanaweza kupeleka maoni yao yakapokelewa, na hiyo ni kwenye mchakato wa kibunge. Sisi serikali muda wote tunapokea maoni ya wananchi. Hata sasa walete maoni yao. Kama kuna mtu ana maoni tofauti, ana kitu anafikiria, akilete. Serikalini milango ipo wazi. Watu wakisema hiki hatukitaki, hiki tunakitaka, hiki hatukitaki, tutakipokea, lakini hatuwezi kukaa tunazuia dhamira ya kuboresha bandari, kwa sababu ni hawa wananchi ambao wanasema kuna uzembe. Nitakwambia kitu kimoja nani Gangana. Sasa hivi kwenye bandari yetu, kwa sababu ya tatizo la uwezo mdogo wa bandari, meli zinazokuja bandari ya Dar es Salaam zinalazimika kusubiri wastani wa siku 9. Zinaposubiri siku 9, zinaongeza gharama za huduma za bandari, na hivyo wanaopokea huduma za bandari wanalazimika kulipa gharama kubwa zaidi. Kwa mfano, leo hii gari ukiagiza kutoka Japani ikaja Tanzania, Unajikuta ikifika bandari ya Dar es Salaam unalipa gharama karibu mara mbili ya gharama ulizonunulia hiyo gari, au kama gari ulinunua kwa milioni 2.5 unajikuta unatoa zaidi ya milioni 2.5 au milioni 2.5 nyingine. Sababu ni nini? Gharama, meli inaposubiri muda mrefu kule bandarini, gharama zile zinawekwa kwenye gharama za muagizaji wa bidhaa. Zikiwekwa mle kwenye gharama za muagizaji wa bidhaa, bei unakuja kuipata bidhaa kwa bei ya juu.
Sawa sawa.
Wakati wenzetu sasa hivi wamefika mahali ambapo meli inasubiri saa 2 tu inaondoka. Hawa DP World wanaowasema hawa, sisi tumefanya utafiti, tumekwenda huko, meli pale imesubiri sana saa 2 imeshaondoka. Sisi siku 9. Sasa lazima tutoke huko.
Sawa sawa. Neno la serikali ni lipi katika kuwatoa hofu wa Tanzania ambao wanapokea taarifa kwenye vyanzo mbalimbali pengine si vya uhakika ama wanatoa taarifa ambazo si za kweli na kuleta hofu kwa wananchi?
Kwanza wasikilize serikali inasema nini, hiyo moja. Lakini pili, kama kuna mtu yeyote ana maoni atoe maoni. Sasa hivi bungeni wamepokea maoni, pelekeni huko bungeni. Lakini pia serikalini tunapokea maoni muda wote. Kama kuna mtu ana maoni walete maoni, tutayafanyia kazi. Bandari ni ya kwetu wa Tanzania. Hakuna mtu aliyejificha mahali anataka kuhujumu wa Tanzania kupitia bandari. Hapa ni dhamira ya kuboresha bandari. Kwa hiyo tutoe maoni na tukubaliane kimsingi kwamba tunahitaji bandari yetu kuitoa kwenye hali ya sasa twende kwenye ufanisi zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.